Bali nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu, sitolala uko, sitolala.
Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa namba pa Masifa kutoka Uingereza. Leo tutakwenda kwa haraka na kuwaletea uchambuzi kidogo tu kuhusu wimbo ambao kibinafsi ni wimbo ambao nimeupenda sana na ni wimbo mzuri sana. Nahisi hata na wewe ukisikiliza na ukitizama utakwenda kuupenda kama mimi. Kwanza nitakwenda kuwatilia linki ya wimbo na mtakwenda kuusikiliza na kuona pia. Huu ni wimbo ambao umetoka tariki 18 mwezi huu wa 9, na wimbo unakwenda kwa jina la Sito Lala. Sito Lala. Na hisi au nikikuuliza swali wewe ambao unisikiliza, ukisikiliza neno Sito Lala ni kitu gani kinakujia kwenye akili yako? Kwamba Sito Lala ni hata lala kweli, aiza Sito Lala ya nini? Maswali yote haya majibu yake utakwenda kuyapata ukisikiliza wimbo huu wa Sito Lala ambao umeimbwa na Sophie kutoka pale Marekani. Na kiukweli huu ni wimbo wa pili kwa mwaka huu baada ya kutoa Msalaba mwezi wa 4, na huu mwezi wa 9 amekuja na wimbo wa Sito Lala. Mimi nimepata nafasi ya kuona Coming Soon, nikaona Coming Soon the way wameitengeneza na the way wameimba pale kwenye Coming Soon ambayo ilikuwa na sekunde kama 20. Nikapenda sana nijue kitu gani ambacho kimefanyika kwenye wimbo huu, na nilivyotegemea ndo vile vile ambavyo nimeona. Ningekuomba na wewe pia uje ukaone. Nafikiri ukitizama wimbo vizuri na kusikiliza utakwenda kuelewa ni kitu gani ambacho mimi nakiongelea sasa hivi. Lakini mimi nikuambie tu, mara mingi huwa nasema, mara nyingi huwa na shauri madirector ambao wanatengeneza video au kutengeneza kazi za wasanii kwamba wakati msanii anakupatia kazi yake ujaribu kututengenezea story au utengeneze video ambayo hata mtu akiusikiliza na kuangalia wimbo, hata kama haelewi lugha, awe anapata hata picha kitu gani ambacho inawezekana ule mtu anaimba. Ukiangalia wimbo huu wa dada Sophie, hata kama usikii Kiswahili, hata kama wewe ni mzungu, wewe ni kabila tofauti na lugha hii ambayo wametumia humu kwenye wimbo huu, unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sababu kwanza wimbo unaanza na story kwamba yupo kanisani wanaabudu vijana, lakini kati ya vijana hao kuna mtu mwingine, na hii inawezekana ni story ya kweli, kwa sababu kuna watu wawe wanakuwa wapo pamoja, mnafanya mambo yenu pamoja, lakini kuna mwingine tu yuko pale na kutengenezea mazingira ya kusema wewe upate matatizo, na ndo kitu ambacho kimefanyika humu. Kuna dada huyu hapa anajaribu kuongea na watu ambao wanajiandaa ili kumuteka dada huyu Sophie, ili najua labda wamzuru au wamuue, vitu kama hivyo. Na wamejaribu kutengeneza hadi gari imeharibika, wakati akirudia nyumbani gari kaharibika, na kukatokea gari ya watu wabaya, majambazi wamekuja wakasimama na kumchukua. Hapa kwa kumchukua kuna swali nitapenda tu mimi nimeangalia sana scene hapa kwenye mtu anatoka kwenye gari na kuja kumchukua dada Sophie hapa. Ni kuna kitu ambacho kweli kimenifanya nirudi mara pili mara tatu kuangalia. Cha kwanza ni kusema ukimwangalia dada Sophie si ni mtu kabisa, ni dada ambaye anaonekana ni mnene kidogo na ni lazima awe mzito. Imekuwa rahisi sana mtu ambaye amekuja kumtoa kwenye gari, na ukimwangalia kijana ni si yule anaonekana kama ni anawezekana akawa na nguvu sana za kumnyanyua kiurahisi kama vile. So lakini imenifanya ni pay attention. Unaona amekuja na kumnyanyua na kumuingiza kwenye gari, mtu mmoja na kumnyanyua, but imekuwa kitu kizuri sana kwa director ambacho amekifanya hapo. Nimeelewa mimi ni pia ni director, naelewa kitu amefanya hapo ni vizuri sana. Na story ya wimbo unaendelea, dada ameonekana hapa yupo tayari ameshafungwa kamba, yupo chini ya mti na watu wanamtesa. Na ukiangalia hata time yenye wameshoot scene hizi za hapa wamemteka usiku. Hapa ni usiku, inaonekana ukiangalia ni giza kabisa. Inaonekana ni giza, wameshamteka. Na wakati wakiendelea kumpiga utaweza kuona kwa mbali sana kuna watu ambao wamevalia vitu vyeupe wakicheza kama malaika.
Sijui niwapatie majina gani. Malaika watatu wanakuja sehemu imemfunga dada yetu huyu Sophie. Story inaonekana malaika wanakuja, wanapigana na hao watu, wanawashambulia, wanawamaliza, na hapo kwenye hiyo sini ikamalizika hivyo. Lakini mwishoni mwa wimbo kuna sini ambayo inaonekana tena wale wadada wapo kanisani. Wakati wapo kanisani, mtu ambaye alikuwa anakisimamia ibada anajaribu anamkaribisha dada yetu Sophie kuja kwenye madhabahu kwenda kuongea neno la Mungu. Sasa yule ambaye alitengeneza mazingira ya dada kumpoteza kabisa, kumpoteza Sophie asionekane, anajisikia vibaya sana kumuona tena wanamuita. Anaona the way anaendelea kufanya vizuri na the way Mungu anajaribu kumbariki kufanya, yani anakuwa mtu dada mzuri sana. So ni story nzuri sana. Mimi nikisema hivi nafikiri itakuwa vigumu sana kunielewa, kwa sababu unajua kila mtu na kuelewa kwake, lakini mimi nitoe tu hongera sana kwa dada ambaye ametuletea kazi nzuri sana. Na nikwambie tu ambao unanisikiliza, Sophie akitoa kazi, wakati alitoa Msalaba, mimi nimeusikiliza audio ya Msalaba nikaona ni wimbo kawaida sana, lakini nikaweza kuchukua nafasi ya kusikiliza mara mbili mara tatu, nikakuja kuona kama ni bonge moja la wimbo, na niweza nikaelewa ni kwa sababu gani Sophie anachukua muda kuachia kazi, na akiachia kazi anaachia kazi kweli kweli. So pongezi la pili ni kuhusu director. Amefanya kitu tofauti sana, tofauti sana na madirector wa pale Marekani. Tumeshazoea nyimbo za Marekani, madirector wa pale kazi zao tumeshazoea. Hata kama ukiona ni director fulani unaweza ukaona huyu atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki, basi siri ni zile zile. Hakuna creativity ambazo zinaonekana. Lakini kwenye hii, na kwa wale ambao huwa wanaandaa wanaandaa ma award pale Marekani, na hisi video hii kwenye video ya mwaka nzuri ya gospel, inafikiri hii inaweza ikakuwa inastahili kuchukua tunzo na itakuwa mojawapo ya ambayo itamfanya director kuonekana zaidi. Mimi sijamuona, mimi sijabahatika kuona kazi nyingi ambazo ndugu director huyu ambaye anaitwa Dieudonné amezifanya. Nataka nimjue zaidi kwa kazi zingine ambazo ameshawahi kuzifanya. Nitajaribu kuongea na watu waweze kunionyesha kazi zake, lakini kiukweli kwenye kazi hii ameifanyizia vile ambavyo ilitakiwa ikue. Na hii ndio maana na huwa naambia madirector wengine, fanya kazi ambayo hata mimi sisikii lugha ambayo wanaimba, nikitizama naweza nikaona ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye wimbo huu. Angalia jinsi watu wamevaa Kiafrika. Sio lazima watu vijana wavae masuti za AliExpress au wavae za eBay za no, vaa kiuhalisia, fanya kitengeneza kitenge hivyo. Anyway, mambo ni mengi ambayo ningeongea, lakini ningekuomba wewe ambao unasikiliza, tafadhali nenda ukausikilize, nitakutilia link hapo uweze kwenda kuona. Sijui una lipi la kuongea kuhusu wimbo huu wa Sitolala. Je, wewe utalala au hautolala? Ulikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Tunasema Masifa Entertainment ni ya kwetu na ya kwako pia.